Karibu ndugu mtazamaji katika channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Leo tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, karibu sana. Fred Michael Koublan wa Simba ni miongoni mwa nyota waliotikisa wakati wa dirisha dogo la usajili. Lakini hivi karibuni kumeibuka maneno kwamba eti Simba wamepigwa, kiwango chake kinatia shaka. Mzee wa data, hebu tupe maoni yako kuhusu mchezaji huyu, hasa ukizingatia mchezo wa Simba dhidi ya JKT uliochezwa jana. Mzee wa data, karibu sana.
Asante sana madam, asante kwa swali hilo. Kiukweli hata mimi nimesikia baadhi ya watu, baadhi ya mashabiki, wengine wakiitania Simba, wengine ni wana Simba, wakijutia kana kwamba kiwango cha huyu mwamba huyu Fred Michael Koublan kinatia shaka. Na ni kweli wengine wanadhani kana kwamba timu yao imepigwa. Kwa ufupi, mimi maoni yangu mpaka sasa naona ni mapema mno kuconclude, kuhitimisha kwa kusema eti Simba wamepigwa kwa mshambuliaji huyu. Badala yake mimi naona kana kwamba Fred Michael Koublan bado ni mchezaji mzuri sana, na kwamba Simba walifanya kwa usahihi kumsajili, kumjumuisha katika kikosi chao kinachoshiriki katika michuano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Azam, Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ili walau wafike nusu fainali na kuendelea zaidi. Haya ndio maoni yangu kwa ujumla, naweza kusema hivyo. Bali ninachokiona wakati baadhi ya watu, mimi pia nikiwamo, tukisema kana kwamba Fred Michael Koublan anahitaji muda zaidi ili kuzoeana na timu ili mwisho wa siku aonyeshe kile kilicho bora miguuni mwake. Lakini pia nilichokiona hususan katika hii mechi unaoisema, mechi ya Simba dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambayo Simba alishinda 1-0, ni kwamba hata benchi la ufundi chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha linapaswa pia kupata muda zaidi wa kumjua vyema mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Ivory Coast ili mwisho wa siku aweze kuinufaisha zaidi klabu yake hii mpya ya Simba. Ikumbukwe Fred Michael Koublan ndio ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa wakati wa dirisha dogo la usajili. Ni miongoni mwa wachezaji ambao usajili wao uliibua kishindo, ulikuwa gumzo, ikidhaniwa, ikielezwa kana kwamba huyu mwamba ni mtambo wa mabao, atapiga mabao ya kutosha. Mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Ivory Coast, urefu futi 6 na inchi 2 plus, Simba wamemsajili kutoka katika klabu ya Green Eagles inayoshiriki ligi kuu ya Zambia. Ni vyema kukumbushia kwanza kabla ya kuendelea kueleza zaidi, hususan ulichoniuliza kuhusiana na namna alivyoonekana katika mechi ya Simba dhidi ya JKT Tanzania. Fred Michael Koublan, wakati Simba akimsajili kutoka katika klabu yake ya Green Eagles ligi kuu ya Zambia, klabu ya Green Eagles kwenye msimamo wa ligi kuu yao ya Zambia ilikuwa katika nafasi ya 4 ikiwa imepachika mabao 24. Fred Michael Koublan alikuwa katika mechi 20 ambazo timu yake Green Eagles imecheza, yeye alicheza mechi 18. Katika mechi 18, najaribu kukumbushia tu kabla sijafafanua zaidi. Mechi 18 alizocheza kati ya mechi 20 za timu yake, Fred Michael Koublan alikuwa amefunga mabao 14, ametoa pasi saidizi za mabao 4, jumla akichangia mabao 18 katika mechi 18. Kwa wastani unaona mchango wa Fred Michael Koublan katika timu ya Green Eagles ulikuwa walau bao moja katika kila mechi. Kumbuka timu yake mabao yote iliyo nayo ni 24. Goals, magoli ya Green Eagles yalikuwa 24 wakati yeye akisajiliwa na Simba kutua katika ligi kuu Tanzania Bara. Sasa ukipiga mahesabu kama mabao yote ni 24, yeye ana mabao 18 amechangia, kwa maana mabao 14 alofunga, mabao 4 ya pasi saidizi za mabao assist. Maana yake mchango wake katika mabao yote ya Green Eagles ukizidisha kwa 100 utaona hapa ni 70% ya mabao yote ya Green Eagles katika ligi kuu ya Zambia huyu mwamba anahusika. Kwa hiyo unaweza ukaona yule ambaye anatilia shaka juu ya uwezo wake kutumbukiza mpira wavuni ajaribu kujiuliza mara mbili. Mchezaji kimeo, mchezaji ambaye unasema baadhi ya shabiki kwamba Simba imepigwa, ndiye ambaye ana mchango huu, mabao 18 kati ya 24, 70% kwa timu yake Green Eagles ambayo ilikuwa ikishika nafasi ya 4 kati ya timu 18 kwenye ligi kuu ya Zambia wakati akija nchini. Mwingine labda atahoji, hiyo ligi kuu ya Zambia pengine ni nyepesi sana kiasi kwamba yeye anafunga sana, lakini kaja kwenye ligi dume, ligi ngumu, ndio maana anayumba. La hasha. Ligi kuu ya Zambia kulinganisha ligi kuu ya Tanzania Bara ni kweli kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF, ligi kuu ya Tanzania Bara hii ya kwetu inashika nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika hivi sasa, ikizidiwa na ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Afrika Kusini na ligi kuu ya Tunisia. Inayofuatia ni ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League. Zambia hapa tunapozungumza ni ligi kuu bora namba 15 barani Afrika, namba 15 kati ya ligi za mashirikisho wanachama 54 barani Afrika. Zambia ni ligi kuu bora nambari 15, ya 14 ikiwa ni ligi kuu ya Cameroon. Kwa hiyo unaweza kaona sio ligi mbovu kihivyo, imo kati ya top 20, imo kati ya ligi bora barani Afrika ikiwa nafasi ya 15. Fredi ndo anatoka huko. Lakini pia kabla sijafafanua lile swali lako, naendelea kukupa dibaji muktasari juu ya ligi ya Zambia alikotoka. Ligi kuu ya Zambia ndiko alikotoka Clatous Chota Chama, mwamba huyu ambaye anafanya vizuri nchini. Ni ligi kuu ya Zambia ndiko alikotoka Moses Phiri Generali, ambaye msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara alicheza mechi 18, alicheza dakika 1523, akafunga mabao 10, akatoa assist 3 baada ya kupiga mashuti 47 akiwa mchezaji wa 5 kwa kupiga mashuti mengi katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kaona ni ligi ambayo wachezaji wanaotoka si wabaya hivyo na wanafanya vizuri kama walivyothibitisha kwenye ligi kuu ya Zambia. Moses Phiri Generali msimu wa 2020 21, 20 2020 2021. Moses Phiri Generali ambaye Simba ameachana naye katika kipindi cha dirisha dogo la usajili alikuwa mfungaji bora ligi kuu ya Zambia akiwa amefunga mabao 17 katika mechi 34 za ligi kuu ya Zambia. Najaribu kukumbushia ili kuonyesha ligi kuu ya Zambia mabao huwa yafungwi kirahisi kihivyo. Mchezaji lazima awe ngangari, awe vizuri kweli kweli, ndipo afunge mabao na kuwa mfungaji bora. Sasa Moses Phiri alikuwa mfungaji bora kwa mabao 17 2020-21. Msimu wa 2021-22, nataka tu nikuonyeshe kwamba mabao yafungwe kirahisi ligi kuu ya Zambia. Mfungaji bora alikuwa ni Ricky Banda, alifunga mabao 16 akawa mfungaji bora. Moses Phiri Generali akawa wa pili kwa ufungaji bora katika ligi kuu ya Zambia msimu huo wa 21-22 akifunga mabao 14. Tazama, mabao 14 kawa mfungaji bora namba 2. Mfungaji bora mabao 16. Si ligi nyepesi kufunga mabao, mchezaji lazima awe ngangari haswa. Mfungaji bora mabao 16. Msimu uliopita 22-23 mfungaji bora katika ligi kuu ya Zambia alikuwa Andy Boyele. Hii sasa 22-23. Andy Boyele amekuwa mfungaji bora ligi kuu ya Zambia akiwa na mabao 16. Wa pili kwa ufungaji bora alikuwa Kennedy Musonda kutoka Power Dynamos, alitwaliwa na Yanga wakati wa dirisha dogo akiwa amecheza mechi 16 amefunga mabao 11. Lakini licha ya kwamba alikuja Tanzania akiwa amecheza mechi 16, mechi zilizosalia zote mpaka 34 Kennedy Musonda hakuwapo Zambia. Lakini mwisho wa msimu bado alikuwa ndiye mfungaji bora namba 2 ligi kuu ya Zambia akiwa na mabao yake 11, kuonyesha mabao ni ngumu kufunga katika ligi kuu ya Zambia. Sasa nimeeleza kokote mfano kuonyesha mabao 14 Fred Michael Koublan ameyafunga kwa mechi 18 tu. Yaani hata ligi haijafikia mwisho ambayo ni mechi 34 ya Zambia, tayari ana mabao 14. Maana yake kuonyesha kwamba kama mambo yakimwendea vizuri, licha kwamba ameondoka yupo nchini hapa, mwisho wa msimu ligi kuu ya Zambia, miongoni mwa wafungaji bora ligi kuu ya Zambia, sitashangaa naye akiwa miongoni mwa top 2, kwa sababu msimu uliopita kama Kennedy Musonda mabao 11 alishika nafasi ya pili. Vipi kuhusu Fred Michael Koublan mabao 14 atakuwaje katika msimu huu? Naonyesha kwamba ligi kuu ya Zambia mabao yafungwe kirahisi. Sasa ametua nchini, ni kweli amecheza katika baadhi ya mechi na kiwango chake hakijatisha sana. Of course alifunga katika mechi dhidi ya Tabora United, Simba imeshinda mabao 4, miongoni mwa wafungaji alikuwa ni Fred Michael Koublan. Bao zuri sana. Mechi dhidi ya Azam, Fred Michael Koublan alicheza dakika 45 za kwanza. Akatolewa kipindi cha pili akaingia Paomarjobe. Katika dakika 45 dhidi ya Azam, Fred Michael Koublan alihusika katika matukio 13, hakupiga shuti la kulenga lango, hakupiga shuti la kutoka nje. Alitolewa kipindi cha pili akaingia Paomarjobe ambaye yeye alisaidia Simba. Dakika 45 kipindi cha pili, Paomarjobe, mchezaji wa kimataifa kutoka Gambia, waliyesajiliwa na Fred Michael Koublan wakati wa kipindi cha usajili wa dirisha dogo, alipiga mashuti matatu, moja lililenga lango, ndiye aliyesababisha faulo ambayo Chama alifunga na Simba wakasawazisha mechi kaisha 1-1. Lakini pia ndiye alihusika katika tukio lililozua gumzo, tukio ambalo marejeo ya video yalionyesha kana kwamba Paomarjobe Alichezewa follow kwenye 18 na beki Lusajo Mwaikenda wa Azam alimpiga teke wakati akijaribu kupiga mpira, yeye ndo alikuwa amewahi kufika, ilistahili kwa penalty, lakini mwamuzi Ramadhani Kayoko ni tukio ambalo hakuliona vyema. Bila shaka sisi wengine tulinufaika kwa kuangalia marejeo ya video. Aliyehusika katika tukio lile maarufu ambalo lilizua mjadala sana ni Pa Omarjobe wakati akiwa amechukua nafasi ya Fred Michael Koublan. Tatizo nini katika siku ile? Kwa siku ile Fred Michael Koublan tatizo lake alikuwa ana move sana, badala ya kuwa kama mshambuliaji kinara pale mbele, akitakiwa awe zaidi katika eneo la 18 la mpinzani. Kwa mfano kama hili ndo goli la wapinzani kwenye 18 yao asicheze mbali na pengine nyuma ya umbile la D kwenye zone 14 ambayo mabao hufungwa zaidi. Yeye Fred Michael Koublan akaa akionekana kushoto, kulia, nyuma akifuata mpira. Kwa kiasi kikubwa ilichangia kwake yeye kutopata fursa ya kupiga shuti hata moja la kulenga lango wala kutoka nje. Kwa hiyo alijigharimu mwenyewe ama maelekezo ya benchi la ufundi juu ya nafasi aliyokuwa akicheza. 442, I mean 4231, 4231 alitumia mwalimu Abdelhak Benchikha dhidi ya Azam, lakini yeye akiwa kama mshambuliaji kinara alikuwa mara nyingi yupo nje ya eneo ambalo alipaswa kuwepo ili apate mipira na kupiga kulenga lango ama kujaribu kufunga. Katika mechi unaisema madam dhidi ya JKT Tanzania, kwa mara nyingine tena Fred Michael Koublan kiukweli kama ulivyotoka kueleza, shaka ilikuwepo kwa baadhi ya waliomshuhudia, ni kwa sababu hakuonyesha kiwango bora sana. Fred Michael Koublan ni mchezaji ambaye miongoni mwa sifa tulizoshuhudia katika hizi mechi chache alizocheza, kwanza technically yuko vizuri kiufundi, kupokea mipira ya kwanza yuko vizuri, kupiga chenga yuko vizuri, kupiga mashuti yuko vizuri, excellent. Mipira ya juu yuko vizuri, akitumia umbile lake mnara futi 6 na inchi 2 plus. Fred Michael Koublan amekuwa mchezaji muhimu sana kwa nafasi aliyopo. Sasa tatizo lake, weakness yake ni kwamba hana kasi. Yaani hili ndo ambalo limedhihirika kabisa na inafahamika. Miongoni mwa ubora alio nao Fred Michael Koublan, mibio ile, yeye sio wale tunasema penetrative strikers, washambuliaji wenye kupenya, wenye kasi, hawashikiki, wameingia hapa ametokea hapa. La hasha, yeye sio sifa yake. Ana uwezo mkubwa katika yale vigezo vingine nilivyotoka kuvielezea, lakini swala la kupata mpira, akimbia, dribble, apige chenga, sijui apige amethibitisha katika hizi mechi chache alizocheza. Yeye miongoni mwa sifa zake bora hii si mojawapo. Na ninaamini Simba benchi la ufundi kupitia timu yao ya mascout kabla ya kumsajili kutoka ligi kuu ya Zambia watakuwa wanafahamu kijisifa hiki kwamba Fred mzuri katika vigezo vingi, lakini kasi si sehemu ya uzuri wake. Sasa mechi hii dhidi ya JKT Tanzania kiufundi ndio iliyomkwaza. Kwa sababu gani? Nakumbuka Fred Michael Koublan aliingia uwanjani katika dakika ya 55 baada ya kutolewa kwa Kibu Dennis Prosper. Dakika ya 55 akacheza mpaka dakika 90, mechi imeisha. Maana yake uwanjani alicheza kwa dakika 35. Good. Lakini dakika hizi 35 Fred Michael Koublan alihusika katika matukio machache sana. La kwanza, alipoingia tu dakika 55 hakuhusika katika tukio lolote kubwa la mpira mpaka dakika ya 68. Dakika ya 68 Fred Michael Koublan, kwa wanaokumbuka, kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo alipata mpira upande wa kulia, upande wa kulia kwa Simba katika kushambulia, upande wa kushoto katika kuzuia JKT. Ni ule upande aliyoko beki David Bryson. Aliwapiga chenga wachezaji wawili, akajaribu kufunga, lakini shuti lake likawa blocked, likazuiwa kabla hata ya kwenda kwa kipa Jacob Suleiman wa JKT. Hilo ni tukio la kwanza. Tukio la pili, baada ya dakika 68, kumbuka aliingia dakika 55, dakika 68 ndo kashiriki katika tukio lenye mpira kama hili. Tukio lingine lilikuwa dakika ya 71, alimfanyia pressing, alimfanyia shinikizo beki David Bryson katika ujenzi wa mashambulizi wa JKT Tanzania. Mpira ukiwa kwa David Bryson, Fred alitekeleza wajibu wake akamfanyia pressing, mpira ukawa yeye wa mwisho umemgonga ukatoka nje ukawa goal kick. Hilo tukio la pili. Tukio la tatu ilikuwa dakika ya 79. Dakika ya 79 Fred Michael Koublan akiwa upande wa kushoto wa uwanja, upande walipo mabeki kina Martin Kigi, alimpiga mtu chenga, akamchukua huyo mtu aliyempiga chenga akamshika jezi. Sikumbuki vizuri, alikuwa Martin Kigi mwenyewe beki mbili ama alikuwa mchezaji mwingine. Alipomshika jezi, Fred Michael Koublan alikomana mpira. Aliyempiga chenga akajaribu kumvuta, Fred Michael Koublan akaendelea kuwa imara, akabaki na mpira, akaubakiza katika himaya ya Simba kiasi kwamba mwamuzi hakushawishika kupiga filimbi Ya madhambi, kwa sababu bado Simba alikuwa na faida na mpira kutokana na utimamu na uimara wa Fredi akiwa na huo mpira akiulinda. Alichofanya tukio la mwisho akatoa pasi. Hilo ni tukio lingine. La ngapi hilo? Dakika 68, dakika 71, hii ni dakika 79. Dakika 80 Fredi akahusika tukio lingine. Alicheza 1-2 na Chama, alipasiwa akapasia, dakika 80. Dakika 82 Fredi akahusika katika tukio ambalo lilikosesha Simba bao. Kivipi? Alipata pasi nzuri sana kutoka kwa Mzamiru Yassin akiwa ndani ya eneo la wapinzani, kwenye tunasema kwenye opposition box, akiwa anamkabili golikipa Jacob Suleiman ndani ya eneo hatarishi la JKT 1v1, yeye na kipa. Fredi Michael Koublan hakufanya uamuzi sahihi, pengine tunaweza kusema badala ya kupiga afanye jaribio la kufunga, akaremba kwa kumpiga chenga golikipa. Chenga ikakubali, lakini kitendo hicho kikasababisha kuwapa muda walinzi wa JKT kuwahi katika eneo husika. Walipofika akajikuta hawezi tena kupiga shuti afunge, kwa sababu upande ambao alitakiwa afunge ni upande wa kushoto kulingana na mpira ulipokuwapo baada ya chenga yake. Nini afanye? Akalazimika kutaka kurudisha pasi kwa Mzamiru Yassin aliyekuwa amekaa vizuri apasiwe, lakini mabeki wa JKT wakauwahi huo mpira wakauondosha. Simba ikapoteza nafasi wazi ya kufunga kwa sababu ya yeye Fredi Michael Koublan kwa uamuzi wake wa kudelay na mpira, kupiga chenga badala ya kufanya jaribio la kufunga. Hapa lawama ni kwake. Hiyo ilikuwa dakika 82. Dakika 87 tukio lingine lilimuhusu Fredi Michael Koublan. Lenyewe lilihusiana na pasi. Ndio, alipata mpira akapasia. Good. Dakika tena 87 hiyo hiyo Fredi Michael Koublan akaikosesha Simba fursa ya bao kwa sababu movement nzuri ambayo ya kutafuta bao, mwenendo mzuri, ukamkuta yeye akiwa amezembea katika eneo ambalo akawa offside. Movement hiyo, mpira huo, jaribio hilo likafa kwa sababu alikamatwa offside. Kwa hiyo nafasi ikapotea kwa sababu yake yeye ya kuwa mzito katika eneo ambalo hakupasa kuwapo. Hiyo ilikuwa dakika 87, tukio la pili dakika 87. Tukio la mwisho katika mechi kwake ilikuwa dakika 90 plus 1, yani dakika 90 za kwenye ubao, ongeza dakika za ziada za mwamuzi kufidia muda uliopotea, ili dakika ya kwanza Fredi Michael Koublan akafanya madhambi. Alimchezea faulo mchezaji namba 31 mgongoni, hakuwa mwingine ni Hassan Nasoro Maulid Machezo. Matokeo yake ikawa faulo, na hilo ndo lilikuwa tukio la mwisho la Fredi Michael Koublan katika mechi hii dhidi ya JKT Tanzania ambayo Simba walishinda 1-0. Utaona hapa dakika 35 uwanjani, matukio yaliyohusika dakika 68 moja, dakika 71 la pili, dakika 79 la tatu, dakika 80 la 4, 82 la 5, 87 la 6, 87 tena la 7, 90 plus 1 tukio la 8. Mechi ikawa imeisha kwake. Kwa hiyo unaposema au shabiki yote anazungumzia kwamba hakuridhishwa na kiwango chake, basi kwenye mechi hii ni kweli hakuonekana kihivyo. Sababu kadri ninavyoona ni kwamba benchi la ufundi hawakufanya uamuzi sahihi katika kipindi kile. Kivipi? Simba katika mechi hii dhidi ya JKT Tanzania walicheza kimbinu sana. Kipindi cha kwanza dakika 45 Simba walitawala zaidi mechi. Walimiliki mpira kwa asilimia 54 dhidi ya 46 za JKT Tanzania. Wakati wa kumiliki mpira Simba walifanya mashambulizi kadhaa. Ndani ya dakika 45 Simba walipiga mashuti 8 na kati ya hayo 4 alilenga lango. Ndio, dakika 45 mashuti 8, kati ya hayo 4 alilenga lango, wakati wenyeji JKT wao walipiga mashuti 5, mawili alilenga lango. Simba kipindi cha pili mwalimu Abdelhak Benchikha wakiwa wameshapata bao dakika 33 lile lilofungwa na Clatous Chota Chama, wakabadilisha mfumo wa kiuchezaji. Ndio, kwa sababu kipindi cha kwanza walianza na 4-3-3. Wale watatu wa juu walikuwa ni Chama, Saido Ntibazonkiza na Kibu Dennis Prosper. Dakika 55 mwalimu Abdelhak Benchikha alimtoa Kibu Dennis Prosper akaingia yeye Fredi Michael Koublan. Lakini wakati akiingia ni wakati ambao Simba ilibadilisha staili ya kucheza, badala ya kushambulia zaidi, badala ya kumiliki mpira zaidi, iliacha possession, iliacha umiliki wa mpira, badala yake ikawa ikizuia zaidi ili shambulie kwa kushtukiza. Sasa ukiwa unashambulia kwa kushtukiza, miongoni mwa sifa za washambuliaji wako, za wachezaji wako wa safu ya ushambuliaji, wanapaswa kuwa wenye kasi ili wacheze counter attacks. Mipira mashambulizi ya kushtukiza ikipigwa iwakute wakimbie na waende kufunga kwa haraka zaidi. Hakuna counter attack inahusisha mshambuliaji ambaye hana kasi. Sasa Fredi Michael Koublan aliingizwa dakika 55 wakati Simba Imeacha kucheza mchezo ule wa kumiliki zaidi mpira na kufikia mara nyingi lango la wapinzani, badala yake ikabaki nyuma kushambulia kwa kushtukiza, ikitumai mashambulizi ya kushtukiza, kwa maana kwamba pasi moja mbili zifike kwa mshambuliaji ambaye anapaswa akimbie sana kulikaribia lango la JKT. Ndo muda ambao aliingizwa Fredi kucheza kuanzia dakika 55 mpaka mechi kuisha, wakati Simba haichezi kwa namna ambayo inaendana na yeye. Yeye hana kasi, lakini akaingia katika mfumo ambao unahusisha mibio, mbio. Simba wanazuia zaidi, wapige mipira mirefu kwake ili akimbie aende akafunge. Hilo lilichangia kwa kiasi kikubwa kutoona ubora wa Fredi katika dakika alizocheza dhidi ya JKT. Na ni kwa nini ilikuwa hivi? Abdelhak Benchikha mwalimu aliamua Simba iwe inazuia zaidi, kushambulia kwa kushtukiza, ili kuhakikisha kwanza wanakuwa salama, lango lao linakuwa salama ili wapate ushindi. Pointi tatu zilikuwa muhimu kwa Simba kwa sababu mpaka sasa changamoto walionao benchi la ufundi la Simba ni ukweli kwamba Simba wana mechi mfululizo mfululizo. Ni kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu chache barani Afrika msimu huu zimeshiriki michuano mingi mno, wachezaji wake wametumika sana, na mechi za mfululizo mfululizo zinawafanya wao kama binadamu fatigi na kuwepo uchovu. Kwa hiyo anapoona hapa pointi tatu zinapatikana, jambo la kwanza ni kucheza objective football, mpira malengo, kuhakikisha analinda kile alichonacho. Kwa kukumbushia, Simba msimu huu wameshiriki michuano iliyoboreshwa ya Ngao ya Jamii ambayo haihusishi mechi moja, ilihusisha zaidi ya mechi moja, na Simba walifika fainali wakatwaa Ngao ya Jamii. Ni michuano ambayo ilihusisha Yanga, Simba, Singida Fountain Gate na Azam kule uwanja Mkwakwani jijini Tanga. Simba imeshiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Simba imeshiriki michuano mipya ya ligi ya soka barani Afrika iliyoanzishwa na CAF inaitwa AFL. Tunakumbuka walicheza dhidi ya Al Ahly ya Misri nyumbani 2-2, ugenini kule Misri 1-1. Simba wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Simba wapo katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba sasa mechi zimewalemea katika ligi kuu Tanzania bara kucheza pamoja na viporo vyao. Matokeo yake ndani ya muda mfupi amecheza mechi nyingi, takriban siku 15, mechi 6. Na ndani yake hizo siku kuna kusafiri kutoka pointi moja pointi nyingine, kutoka Kigoma kwenda Tabora, kurudi Dar. Sasa katika mazingira kama hayo wachezaji huchoka wakati mwingine kuelekea mwishoni mwa mechi. Kwa sababu hiyo mwalimu Benchikha akijua kabla ya mechi na JKT wameachwa pointi 7 na vinara wa ligi watani zao wa jadi Yanga, ilikuwa pointi 3 ni muhimu. Sasa wanaongoza 1-0 mpaka mapumziko. Lakini wanakutana na JKT ambayo hivi karibuni wakati wa dirisha dogo imeimarisha mno kikosi chake. Miongoni mwa nyota walionao ambao ni hatari na ambao kwenye mechi hii dhidi ya JKT walionekana saa yoyote wanaweza wakaidhuru Simba kutokana na namna walivyokuwa wakionyesha kiwango chao na namna JKT ilivyokuwa ikicheza chini ya mwalimu Malale 50. Walikuwa ni pamoja na winga wa kulia Najim Magulu. Najim Magulu kabla mechi ya Simba alikuwa amecheza mechi 11. Taarifa hizi benchi la ufundi Simba wanazo, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, ndio maana walichukua tahadhari. Najim Magulu mgongoni namba 13, mechi 11 alikuwa amecheza dakika 724, ashapiga mashuti 12 kwa wapinzani, na katika 12 manne amelenga lango, ashafunga mabao mawili Najim Magulu. Lakini Simba walijua wanakutana na JKT Tanzania iliyoboreshwa kwa kuwa na winga Shiza Ramadhani Kichuya ambaye ametoka Namungo. Makali yake na uwezo wake unafahamika, aliwahi kupita Simba. Walijua ana kiwango bora, namna alivyokuwa akicheza saa yoyote anaweza akawadhuru. Lazima waimarishe ulinzi kwa sababu JKT walikuwa wanakuja mno. Katika kipindi cha kwanza Simba imepiga mashuti 8 kama nilivyosema, hawakulala, wale walipiga mashuti 5. Sasa mwingine mbali na Shiza Ramadhani Kichuya, kuna mtu anaitwa Sixtus Sabilo. Yeye Sixtus mgongoni namba 27. Huyu wanajua msimu uliopita alikuwa Mbeya City. Ni miongoni mwa wachezaji wachache ligi kuu Tanzania bara waliohimili kucheza mechi 30 zote msimu uliopita akiwa Mbeya City. Katika mechi 30 alizocheza alicheza dakika 2554. Sixtus Sabilo akafunga mabao 9, akatoa pasi saidizi za mabao 8. Alichangia mabao 17. Kati ya mabao yote 34 waliofunga Mbeya City, nusu yake alichangia Sixtus Sabilo ambao ni asilimia 50. Huyu yumo ndani ya kikosi cha JKT hii ya sasa ambayo Simba ametoka kucheza nayo. Wakajua katika mfumo wa mwalimu Malale 50 uliohusisha washambuliaji wawili pale mbele, Sixtus Sabilo pamoja na Mateo Anton, huku pembeni wakiwa na Shiza Kichuya wakiwa na Najim Magulu, viungo katikati akiwepo Hassan Nasoro Machezo, lakini pia yupo Saidi Hamisi Ndemla ambaye aliwahi kupita Simba. Waliona kana kwamba JKT Tanzania kwenye makaratasi walionekana wepesi, lakini kwa uwanjani, kwa wachezaji walio nao wanaweza kusababisha balaa wakati wowote. Ukiondoa Sixtus Sabilo, mwingine ni huyu Mateo Anton. Mateo Anton yeye kabla ya mechi alikuwa tayari ni miongoni mwa wachezaji waliopiga mashuti mengi zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Akiwa Mtibwa Sugar, Mateo Anton alikuwa amecheza mechi 14 kati ya 14 alizocheza Mtibwa kabla ya ligi kusimama ili kupisha fainali za AFCON ambazo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ilikuwa miongoni mwa zilizoshiriki fainali za AFCON. Sasa Mateo Anton alikuwa mechi 14 hizo amecheza dakika 1033, amepiga mashuti 23, 11 amelenga lango, amefunga mabao 4, ana assist 1. Yeye alikuwa miongoni mwa wale wachezaji wawili wa kutegemewa katika ushambuliaji wa JKT Tanzania. Yeye kupiga kwake mashuti 23 kulimfanya awe wa pili katika orodha ya wachezaji waliopiga mashuti mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiongozwa na Stephane Aziz Ki aliyepiga mashuti 36, Aziz Ki akafuatia yeye Mateo Anthony mashuti 23. Akifuatia mwingine alikuwa Valentino Mashaka wa Geita Gold mashuti 22, halafu wakafuatia kina Maxi Mpia Nzengeli na Edwin Charles Balua mashuti 21 21, halafu Feisal Salum Feitoto, Ibrahim Ahmed wa KMC pamoja na Maruf Tchakei wa Singida Fountain Gate mashuti 20 20. Mateo Anton mgongoni namba 32 alikuwepo katika safu ya ushambuliaji na JKT walikuwa hatari zao zinapita pia kwake. Sasa Mwalimu Abdelhak Benchikha na benchi lake la ufundi walijua hawa Sixtus Sabilo, huyu Mateo Anton, huyu Najim Magulu, Shiza Ramadhani Kichuya wanaweza wakaharibia wakati wowote. Ikabidi sasa waache umiliki wa mpira, wakawa wakizuia zaidi kushambulia kwa kushtukiza. Sasa kushambulia kwa kushtukiza ndivyo kama nilivyotoka kueleza, Fred Michael Koublan sio mzuri wa kusubiri mipira ya kushtukiza ili akimbie. Badala yake mwenzake, kwa mfano Pa Omar Jobe, yeye ni mzuri. Nilidhani kana kwamba Simba kwa kuona wanakwenda kushambulia kwa kushtukiza ile dakika 55 pengine angeingia Pa Omar Jobe kwa sababu ana kasi, kwa sababu Kibu Dennis Prosper ametoka, basi yeye angefiti zaidi kwa sababu kasi anayo, ana uwezo wa kukimbia kushoto kulia na kwenda katikati. Fred Michael Koublan uwezo huu wa kukimbia na mipira umbali mrefu inakuwa ni shida kwake. Ni kwa sababu hii kwa ujumla naweza nikaona Fred Michael Koublan si mchezaji mbaya kihivyo, lakini anaendelea kuelewana na wenzake juu ya namna ya kucheza na wenzake wamsome juu ya uwezo wake, lakini kubwa zaidi benchi la ufundi nalo chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha liendelee kumjua wamtumieje ili awaletee matunda mema kama alivyokuwa akifanya Green Eagles, ambako moja alikuwa cheza yake muda mwingi yupo katika eneo ile territory, eneo lile la utawala la mchezaji kama mshambuliaji kinara. Nazungumzia eneo la katikati kuelekea kwenye final third ya mpinzani, maeneo ya 18 ya mpinzani, kukimbia nyuma ya mabeki ili apate mipira namna hiyo, ndivyo ambavyo Fred anaweza akasaidia. Lakini pia kucheza mipira ya crosses kwa sababu yeye ni mrefu. Isipokuwa kutaka Fred acheze kwa kwenda kushoto kwenda kulia, kudrop deep, kurudi ndani ili afate mipira, hapo Simba watakachonufaika nacho kutoka kwake ni pasi zake, kama alivyoonyesha katika dakika 45 za kwanza mechi dhidi ya Azam. Anatoa pasi vizuri, anapiga chenga vizuri, lakini hana madhara ya kufunga kwa wapinzani akiwa eneo la mbali na lango la wapinzani. Namna pekee ya kunufaika naye ni kuhakikisha muda wote anapocheza awe anacheza zaidi karibu na lango la wapinzani, lakini wakati huo Simba iwe yenyewe ni dominant, inatawala zaidi mpira, inacheza kwa kuonana, kutengeneza nafasi na sio kukubali kuwa second best team. Ikikubali kuwa second best team, ikikubali kubaki nyuma ili washambulie kwa kushtukiza kama walivyofanya dhidi ya JKT kipindi cha pili, Fred Michael Koublan ni ngumu kwake kuonyesha ubora alionao. Kwa hiyo naweza kusema ni mapema mno kusema Simba wamepigwa. Apewe muda zaidi yeye, lakini pia benchi la ufundi katika kumjua ili kunufaika naye. Si mchezaji mbaya hivyo kama ambavyo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako, sio mwingine, ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.